Kwa mara ya kwanza leo Konde Boy anaamua kumshauri Zuchu, na kwa mara ya kwanza CEO wa Konde Gang anazungumza kinagaubaga kuhusiana na baadhi ya wasanii pia wengine ukiachana na Zuchu ambao wapo ndani ya WCB. Hii story ni story maalum kwa ajili yako, na niko tayari pia kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nimkaribishe yule ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HB TV. Karibu sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikakusikilizishe yale ambayo Harmonize ameyazungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapema siku ya leo Harmonize ameandika jumbe nyingi sana, lakini miongoni mwa jumbe ambazo ameziandika na zikawa na mashabiki wengi ni jumbe ambayo alikuwa na washauri wasanii wa WCB, na miongoni mwa wasanii ambao waliguswa moja kwa moja alikuwa ni Zuchu. Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram aliandika ujumbe huu ambao aliuandika kwa lugha ya Kiingereza, mimi nitausoma kwa lugha ya Kiswahili nikiwa nimeutafasiri moja kwa moja. Alisema, nina uwezo wa kujichukulia kawaida na nisiweze kuzungumza jambo lolote lile, lakini vipi kuhusiana na kaka zenu na dada zenu ambao wako pale? Nina uhakika wanatambua yale yanayoendelea, lakini sidhani kama wanajua kwamba pengine hata hizo nyimbo zao wanazojivunia ya kwamba wana umiliki nazo, hawana umiliki nazo, na kuna baadhi ya sehemu ambazo pia hawatambuliki kabisa. Kuna watu wamejiandikia ndio wamiliki. Low Estukizi sio mmiliki wa wimbo wa Tetema na hana mamlaka ya kutumia wimbo huo wowote ule. Sijui ni kwa sababu ya uoga, sijui. Lakini kumbuka kuna producer ambaye amejisajili ya kwamba ndiye mmiliki wa wimbo huo, wakati hajui hata kupiga chombo chochote kile cha mziki. Ndiyo maana mimi ninapambana usiku na mchana kwa sababu ya dada zangu na kaka zangu hao. Sihitaji kuwaona wakiwa wanaishi maisha magumu baadaye kama vile ambavyo mimi ninaishi. Of course, simwogopi mtu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu pamoja na serikali yangu. Ndiyo maana mimi niko hapa kusapoti 100% kwa faida ya taifa letu. Mengine nitapambana nayo jino kwa jino. Ni vema nikafa nikiwa nimewapambania dada zangu na kaka zangu ili wanangu na mwanangu aweze kutajirika kuliko kuwaruhusu hao wayarishe matumbo yao. Kiukweli, ninafanya hivi kuwaokoa watu walio wengi zaidi. Lakini natambua pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo huenda wewe hauvitambui pia. Na ambacho ningetamani kukwambia, nilishawaeleza hata Ziki wenyewe, iwapo kama hawatolifanyia kazi basi kuna uhakika wasije kufanikisha hili. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita mwana Has Billion masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has Billion, na najua pia ujumbe umeusikia na ujumbe tayari umeuelewa. Yapi ni maoni yako baada ya kusikiliza hili ambalo nimelileta kwa ajili yako? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.